Makofi jamani. Sasa mmetimiza lile agano na hapa mlipo sasa ni mpaka pale kifo kiwatenganishe. Je, binti yangu upo tayari mpaka pale kifo kiwatenganishe?
Ndiyo, nimekubali.
Bwana harusi, je, upo tayari mpaka pale kifo kiwatenganishe? Mpaka pale.
Unashangaa nini? Unaangalia nini?
Mchungaji, hicho ndio kifo chenyewe kitakachotutenganisha.
Kwa hiyo na ndoa Uko tayari?
Niko tayari.
Umeamua kunizalilisha?
Tuendelee, tuendelee.
Hii ndoa hapa ifungiki. Ndoa ifungiki.
Siolewi.
MSEMAJI mkuu.
Habari.
Salama kabisa, mzima wewe?
Salama.
MSEMAJI mkuu, na kuona unazunguka zunguka barabarani, unazunguka na miguu wakati nyie ni watu wazito hapa katika nchi yetu na serikali yetu imewapa magari ya kutosha, magari ya kifahari. Kwa nini msemaji mkuu unazunguka hivyo?
Mwandishi wa habari.
Naam, naam, naam.
Mimi bwana, wakati niko naenda kuoa, yule mpenzi wangu, mke wangu aliniambia anapenda jinsi ambavyo navyotembea.
Hii ni maajabu.
Basi wakati naajiriwa kutumikia chama, walinipa gari, nikasema chama na mke wangu nani bora? Nikasema bora mke wangu anapenda navyotembea, nikipanda gari ya chama itaonekana naenda tofauti na mke wangu.
Kwa hiyo msemaji mkuu, wewe umempata mke wako kutembea kwa miguu.
Mimi mke wangu anapenda navyotembea, kwa nini nipande gari? Natembea kwa miguu.
Msemaji mkuu.
Habari, habari.
Salama msemaji, na mvua hii unahangaika nini msemaji mkuu?
Niko natembea huku na kule
Vichoroni huku unatafuta nini?
Nikitafuta mwanamke mrembo mzuri mwenye akili timamu mwenye shepu.
Kwa hiyo msemaji mkuu, yaani unataka sasa hivi unataka labda kuoa uongeze mke?
Hapana, hapana. Nimaulize hizo akili amezitolea wapi?
Msemaji mkuu, yaani unataka umuulize mwanamke akili amezitolea wapi?
Yaani awe mrembo mzuri mwenye shepu alafu ana akili timamu. Nimuulize akili amezitolea wapi?
Kwa hiyo msemaji mkuu, ndio unaambia mwanamke wenye shepu, wenye maumbo mazuri hawana akili.
Amezitolea wapi?